Wasiojiweza, wengine vipofu, wengine wenye madonda mwilini kila mahali. Naam, kweli hasira ya Mungu ilikuwa juu yao. Ndivyo kwa huruma ya Mungu akaamua kumtuma mtumishi wake Musa. Musa alitumwa na Mungu, na hili ndilo agizo alilopewa nalo. Akamwambia mtumishi wangu Musa, fanya nyoka ya shaba, fanya nyoka ya shaba, fanya nyoka ya shaba, itundike katika msalaba. Na kisha akamweleza kila atakayekubali kuitazama nyoka hiyo hakika atapokea uzima, kwa maana hili ndilo agizo langu. Naam, na kweli baadhi yao wakakubali kutii agizo la Mungu, wakitazama ile nyoka mshaba iliyotundikwa pale msalabani, na hakika ahadi za Mungu ni za kweli. Hakika wakapona, wakifurahi na kushangilia, hakika wameona ukuu na wema wa Mungu. Naam, lakini baadhi yao wakakataa, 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 wakakataa kulisikiliza agizo la Mungu, na hiki ndicho kilichotokea. Hakika walifariki, walikufa kutokana na matatizo na shida zao. Hakika furaha na shangwe ilitamalaki kwa wale waliompokea Yesu na uzima wake. Ndipo mtumishi wa Mungu wa Musa akaongozana na wale waliokubali kulitii agizo la Mungu kusherehekea maisha yao mapya katika nchi ya Kanaani.